Yaani Yesu. Ngoja. Mke wangu, kwani kumekuwaje? Hmm? Kwani kuna matanga? Hmm? Mke wangu, kuna matanga? Au kuna mtu alikuwa anakukimbiza? Hmm? Kuna mtu amekuchokoza huko nyumbani?
Mme wangu nauliza aje, hizi shida zitaisha lini? Tutaishi maskini mpaka lini? Ona vile tunateseka sasa.
Shida Hii shida kweli imetuandama sisi sana, lakini usijali mke wangu, siku moja pia tutaonekana kama matajiri.
Lini? Saizi mtoto ndio huyo amemaliza kidato cha nne, nitaka na ingie uni, tutafanya nini?
Usijali mke wangu, unajua maisha ni kuenda polepole. Tukisema ati tuanze mambo ingine ingine, nitajiweka kwa wizi na sitaki kuwa mwizi. Tafadhali
Ah, mume wangu mi nimechoka na hii maisha bwana.
usijali mke wangu, hiyo maneno tutaitengeneza bibi yangu. Umeniletea tosi mbili hivi mke wangu.
Heri wewe umepata tosi mbili, sisi na mtoto hata hatujala, tumekuhurumia wewe mwenye umekuja kufanya kibarua.
Ah, basi wacha nile basi. Mke wangu unajua kutengeza chai? Hmm? Hata kama ya maskini lakini bado iko kama tajiri. Hmm?
Ah, mume wangu nimechoka na hii maisha. Hii maisha sitaweza mimi.
Lakini usijali mke wangu.
He.
Usijali mke wangu. Tutapata vingi kuliko hizi.
Lini? Lini mume wangu?
Mungu wako ala. Aiso. Ah. Anita? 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 Shida nayo. Lakini wacha nione kama nitaenda hiyo kazi nifanye. Hii kazi itakuwa vizuri, itusaidie hapa. Sawa. Haina shida. Asante, asante mwanangu. Asante. Sasa kwa hivyo kama bado naundaunda hizi miguu, enda niitie kwa mamako akuje.
Sawa.
Nataka niongee naye kidogo. Hii maisha kweli.
Dadizo wangu.
Ah. Karibu. Bwana nimefanya kazi mingi huku kwa shamba, nimerudi sasa.
Pole.
Lakini kuna vile Anita, njoo uniwekee.
Mume wangu.
Sasa mke wangu, unajua ile kazi yenye nini Shughuli yenye nilikuwa tumeongea ile ya kazi inabidi inafaa niende. Sasa ingia kwa nyumba uniletee baki, jiandae niende tu, kwa sababu kuna basi moja tu yenye inapita mtaa yetu hii. Hii ikipita tu naenda kupanda basi mpaka nipanguze mguu ing'are.
Mume wangu bagi.
Okay. Anita, niwekee kitambaa yangu mzuri.
Sasa unaenda?
Mimi nataka niondoke.
Tembea vizuri.
Sasa
Nikirudi nikujanga na viatu, nguo, sambusa.
ehe. Usijali mwanangu, wewe ni mtoto wangu mmoja.
Sawa.
Lazima nikuletee, lazima nikutafutie.
Na usinidanganye juu ukinidanganya tu.
Usijali. Usijali mwanangu. Wewe si unajua wewe ni mamangu.
Mume wangu,
Sawa.
Mhm.
kitafadhali unaondoka. Umetuacha bure hivyo bila chochote.
Mama Anita.
Ukifika huko tukumbuke, ukatupigie simu, ukatutumia hela.
Mhm.
Usifika huko ukapata warembo kuliko mimi wa kijiji, unisahau.
Usijali. Usijali, usijali mke wangu. Nakupenda kama kitu ingine. Siwezi fanya kitu mistake niende mtu mwingine. Mke wangu.
Sawa, sawa mume wangu.
Nakuomba tu. Mama Anita, wacha nisafiri na nikifika salama nitatafuta simu nipigie ule msee mwenye ako na simu ya.
Kuosha hapa vyombo.
Na mbona mnapiga piga kelele? Shida ni nini?
Mama, si ni mtu mkubwa wako huyu sasa nini anafanya sasa?
Mtu mkubwa wangu huyu ndio nini?
Huyu nini anafanya?
Ah ah, shida ni nini?
Amekataa kuosha vyombo na mimi niliosha jana.
Sasa mnataka tufanye aje? Kwa hivyo hivi vyombo mtaosha na nani?
Ndio nashangaa.
Kama mnashindana. Nimesema kila mtu mjipange muoshe vyombo.
Ni
Fanyeni haraka kama sijakasirika. Hapana kunipigia kelele, mimi nimekaa huko ndani mna nini ati vyombo. Kama hamtaki kuosha vyombo hakuna kula kwa hii nyumba. Mmenisikia? Fanyeni haraka. Hapana kuongea hapa ati huyu mkubwa wangu, mkubwa wako huyu. Vyombo vioshwe hapa. Sitaki ujinga wenu hapa. Osheni vyombo, sitaki kusikia makelele.
Maji, enda maji.
Ah, mke wangu, kwa nini leo hauko sawa?
Ndio.
Shida ni nini?
Mume wangu bwana, mimi nimechoka.
Shida iko wapi? Mtu amekuchokoza ama namna? Unajua niko hapa napiga hesabu miradi zetu.
Hawa unaona, ngoja nikwambie.
Yes.
Mi roho yangu ni kama inaenda ikichoka. Yaani hao watoto wako wanasumbua. Watoto hawataki kufanya kazi, hawataki kuosha vyombo, hawataki kufanya lolote na wanataka kukula. Mimi hiyo kitu inanichokesha mume wangu.
Eh.
Sasa mimi nitafanyaje jamani? Mimi mwenyewe siwezi fanya kazi ngumu.
Sasa mke wangu, hawa watoto ni wetu. Sasa ukikasirika hivyo, suluhisho itapatikana aje?
Ah, mi bwana nimechoka, watoto ni wako, usiniambie mambo watoto ni wetu.
Jameni, sasa mke wangu.
Mimi nilikuwa nataka hivi mume wangu, nisikize kwanza.
Yes.
Nilikuwa nataka utafute mfanyikazi ambaye atatusaidia hii kazi. Hata ya kuosha vyombo, mimi mambo ya kuinama inama, alafu watoto wenyewe wanataki kazi, mimi sitaki.
Sawa.
Jipange bwana.
Sasa mke wangu, wacha nitafute suluhisho. Sasa wewe rudi kwa nyumba, fanya shughuli zako, nitaongea na watoto, alafu wacha nitapeana kijana fulani ya Juma huyu, nitamwambia anitafutie mfanyakazi.
Uko salama? Bwana ndugu yangu, sijui ni shida au matatizo. Natafuta kazi.
Kazi.
Kazi tu yoyote tu, hata kama ni ya boma, kama ni kazi tu ya yoyote tu yenye itapatikana, naomba tu bwana. Nimekosa namna bwana huko nyumbani nayo vile unaelewa hali vile kuna kuanga kwa hii mafamilia zetu hizi. Tafuta kazi bwana.
Hata kama ndugu yangu, mimi hunijui, sikujui.
Yes. Mimi kwa majina na eh?
Unaitwa nani?
Ndugu yangu mimi naitwa Titus.
Oh, Titus.
Titus,
Jina lako yani unaitwa.
Okay.
Natoka sehemu za Ogalo.
Ogalo.
Ogalo ya.
Oh, kule chini kabisa. Na Ogalo ni mbali sana.
Ogalo huko. Ni vitu bwana, tutafute tu kazi bwana. Naomba tu bwana unitafutie kazi kama naweza patikana.
Sasa we kazi unaweza fanya?
Kazi nafanya, kazi. Kazi nafanya sana.
Okay. Sasa kuna kazi, kuna mzee mmoja tajiri pale juu alikuwa ametaka mtu wa kazi. Kwa hivyo kama una uwezo unaweza fanya kazi vizuri, naweza kuelekeza ukaenda kule kwake.
Ah, mimi niko. Ata afadhali nielekeze bwana. Naomba tu bwana, ndugu yangu natafuta sana.
Sasa unaona hii barabara?
Yeah.
Umekuja na wapi mwana? Wewe umekuja na njia gani?
Na huku. Nimetokea huku.
Mimi ndo nimetokea huku.
Ah, nimetokea huku. Unajua nimechanganyikiwa, unajua akili pia nimetokea huku. Sasa
Umetokea na hii barabara ya juu ama hii?
ile ya kupita through, ile ya through ya kutoka huku.
Sasa ulivyokuja, si kuna mahali umeona mahali kuna njia zinagawanyika mara nne?
Yeah, nimeona hiyo.
Sasa mkono wako wa kushoto, hiyo njia ya kwanza tu ingia na hapo. Kuna mahali utaona boma moja kubwa sana. Ingia hapo hivyo hiyo boma. Nenda pale utapata mzee ako hapo anaitwa Bwana George. Huyo mzee huyo ndo alikuwa anataka mtu wa kufanya kazi pale kwake nyumbani.
Okay.
Sasa kama wewe unaweza fanya hiyo kazi, unaweza enda pale na akikuuliza nani amekuelekeza, mwambie umeelekezwa na Bwana Juma. Sawa.
Kwa hivyo wacha niwahi haraka haraka kama tuende.
Twende, wacha twende, mimi nataka kuingilia hapo mbele. Twende nikuelekeze, wewe utaingia, mimi naingilia.
Okay, asante. Habari zenu tena. Habari zenu.
Babu, huyu ametokea wapi huyu?
Hapana, natafuta kazi.
Simtambui huyu, sijui ya mayupi huyu.
Kazi. Natafuta kazi.
Kazi? Kazi gani?
Kazi tu kama ya boma kama iko, sijui kama naweza pata.
Nyinyi ndo wezi mnakujanga
Kazi.
Ah ah.
kuvamia vamia hapa manyumba za watu hapa.
Hapana.
Zana kazi wewe. Kazi gani?
Hadi venye ameingia tu hapa naona compound yetu imebadilika harufu. Sijui hata
Ananuka huyu.
huyu amekuja tu kuchafulia boma bana.
Ananuka.
Oya jamaa,
Oya.
Ndugu zangu.
tuondoke bana.
Ah, vijana, shida gani?
Kuna mgeni hapa hivi amekuja.
Nasikia kelele nikiwa ndani ya nyumba.
Unaweza muona sijui ako na shida gani.
Yes. Ah, habari yako?
Mzuri mzuri mzee.
Uko mzima?
Niko mzuri mzee.
Eh. Habari ya kutoka hapo?
Ah, mzuri.
Yes.
Ni tatizo tu mzee.
Yeah.
Mimi naomba kazi.
Mm.
Naomba kazi. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Titus mzee. Kwa hivyo mzee mwenye alinipatia direction ya kufika hapa anaitwa Juma.
Mm. Oh, Juma.
Juma.
Ah, huyu Juma kijana mzuri sana. Huyu namfahamu. Ni jirani wangu hapa hivi huyu kijana. Sasa na unatokea wapi?
Natoka sehemu za Ogalo.
Oh, sehemu za Ogalo huko.
Ogalo.
Sawa, sasa kazi kama umepata kazi, lakini sijui utaweza kazi.
Mzee mimi nafanyanga kazi.
Mm.
Kazi nafanya sana mimi, kazi yoyote tu bora ikuwe tu kazi, bora tu pesa. Mimi natafuta tu vile.
Kazi iko hapa. Yes, unajua sasa hii compound ni kubwa. Na watoto wangu kwa wingi wanakaa kwa shule.
Nani?
Unajua watu wame vijana siku hizi kwa shule. Sasa karibu ndani. Yes, karibu karibu. Usitoe viatu, usitoe viatu. Ingia tu, ingia tu.
Sawa sawa mzee.
Ingia tu.
Sawa mzee.
Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu kwa kiti. Karibu kwa kiti. Karibu kwa kiti. Yes. Usitoe viatu. Vaa viatu. Vaa viatu.
Hapa usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Kuwa free.
Mm.
Kwa hivyo hapa ndio nyumbani, ujisikie. Ni kweli nilikuwa natafuta mfanyakazi afanye hapa kazi.
Mm.
Na unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Titus.
Yes, Titus.
Titus.
Yes, Titus, mimi naitwa George na hapa ni nyumbani na niko na bibi na watoto wawili.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo wacha niwaite uwafahamu pia wakufahamu.
Mm.
Sawa Titus?
Asante, asante.
Yes. Ken.
Mzee.
Niko. Baba, umeniita?
Nawaita mara ngapi? Mwenzako ako wapi?
Yuko huko ndani.
Mwite akuje.
Kelvin, Kelvin, unaitwa. Yes dad. Sikia unatuita.
Kalia huko. Songa huko. Mtoto amekuwa viburi namna gani?
Bana dad.
Utaweka fimbo nyinyi. Kwa hivyo mama yenu ako wapi? Yes, mke wangu. Kuna mgeni hapa. Kwa hivyo mke wangu na watoto wangu, huyu ndio mfanyakazi wetu, atakuwa akitusaidia kazi kwa hii boma. Na kazi ya kwanza atakuwa akiangalia ng'ombe. Ya pili atakuwa akimaintain boma, kuhakikisha boma iko sawa. Ya tatu atakuwa akiangalia tuko na mbwa hapa na kuku, kuhakikisha ziko sawa. Sawa mke wangu. Anyway,
Mm.
kijana wangu wa kazi, huyu anakuanga tu hivyo, utamuelewa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa wacha nikakuonyeshe kazi, alafu baadaye nikuonyeshe chumba ambacho utakuwa ukipumzikia ndani.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yes, weka tu hapo back.
Mm. Okay.
Weka tu hapo back.
Wewe.
Mm. Mm.
Yaani wewe akili zako ni mzuri wewe. Yaani umekaa hapa unakula, unakunywa chai, unakula mkate na umbwa yangu pale haijakula, vyombo havijaoshwa, chai haijapikwa, umekaa hapa unakula.
Mm.
Mwanzo nani amekupea hiyo chai wewe?
Mama, kunywa wako tu kidogo.
Nani amekupea hiyo chai wewe? Sina kuongelesha. Ha? Kwa nini unataka kunipandisha pressure?
Mama ni kidogo tu. Mama njaa ndio ilikuwa
Subiri. Njaa ilikuwa inakuuma, kwa hivyo nifanye, umekuja kazi hapa ama mama umekuja kula?
njaa ndio ilikuwa inanileta speed mama.
Mimi hiyo hainuhusu. Nani amekupea hii chai?
Sasa ikabidi
Umetoa wapi?
baba ndiye amenipa.
Yaani wewe ule pale na umbwa yangu inakuangalia. Wewe sijui wewe ni kunguru ya wapi wewe. Eh? Hebu simama, inuka uende ukafanye kazi za ndani wewe. Eh? Inuka, kafanye kazi za ndani haraka. Kimbia. Ngoja nikuje nikupate hapa kama unafanya fanya ujinga wako hapo. Huwezi anza kurapua vyakula tu hapa na umbwa zangu zinakuangalia alafu hujafanya kazi. Muangalie. Umekuja hapa kula wewe. Oh, umesikia hapa kuna MCA wa kupeana chakula. Muangalie. Ngoja nikupate tena unacheza chakula zangu.
Hamuji mpaka mi nipite kama hivi ndio. Na mbona umekonda hivi?
Matatizo mama.
Kuna matatizo gani? Na uko na bwanako na uko naona manguo nguo hii ni nguo ya kuvaa mbele za watu. Hizi ndio nguo unavaa mwanangu namna gani? Kuna nini?
Matatizo mama, mzee wangu katoka, ameenda huko, amemaliza huko muda, lakini karibu ndani mama kwanza.
Eh.
Siwezi naenda kuona
Kidogo mama, karibu nikupe kiti.
Kuna mke wa mjomba wako hapa, nasikia ana matatizo ya tumbo. Ana matatizo ya tumbo.
Mama keti Mama keti kidogo tu, acha nikakuletee kiti mama, tafadhali mama.
Nina haraka, hata sijui kaa nitakaa nitachelewa.
Hapana mama.
Nilikuwa
Karibu mama, karibu mama.
siwezi kukaa, nina haraka.
Mama karibu.
Wacha. Sasa huyo ndugu yako alienda lini?
Mzee wangu alitoka, amemaliza karibu miezi 6.
Hata sijui hata nimuite ndugu yako amuji kunitembelea. Sasa wewe umeolewa, umepata bwana, ufikirii mamake na we naye yeye akuona wewe tu. Sasa alipotea, alitoka lini hapa?
Amemaliza karibu miezi 6 mama, simu hamna.
Na miezi 6, miezi 6 mimi niko tu hapa.
Mama, hela ya kuja kukuambia mama.
Ulishapiga ripoti, ulipiga ripoti polisi?
Bado ndio nilikuwa napanga kuja kuambia mama.
Sasa hayo ni mapenzi ama ni shida?
Mama, hela ya kukuja huko hata nauli, apigi simu, hatutumii.
Hapa ukiomba hata jirani yako ukamwambia mama atakurudishia, washindwa. Mi nataka kwenda huku na haraka nikamwangalia huyo mke wa mjomba wako, lakini ndugu yako ana tabia mbaya, hapigi simu, yaani hana simu. Ama wewe ndio.
Sasa simu yake haiendi, haipiga, haingii, haitani, tujui matatizo nini mama.
Sasa ngoja mi nende nikamuone huyu, alafu nirudi nije tuzungumze, tupange vile tutafuatilia haya maneno tujue yuko wapi. Siku hizi kuna shakahola, siku hizi watu wanatupwa ndani ya maji siku hizi, na hiyo yote nyinyi mnajua, eh? Hamuna ma TV, mlinunua ya ma TV ya kazi gani? Sasa wewe mtu amekufa kutoka sijui lini hujui, amepotea hujui, umekaa.
Wewe mwanaume wewe.
Eh?
Unaona hizi?
Eh.
Kazioshe. Sikia.
Eh.
Kazioshe. Sikiza.
Eh.
Unaziona venye ziko?
Eh.
Zikoaje?
Chafu.
Ni chafu.
Mm.
Nataka nikikuja nikiziangalia hivi najiona ndani, sawa?
Kelvin.
Sawa, nimesikia.
Alafu hizi
Kelvin, unafanya nini hapa?
Nimesikia.
Nguo ni za nini?
kutoka asubuhi sijaona kazi yenye huyu mtu amefanya, so nimemletea afue dad.
Wewe. Toa hizi nguo. Pelekeni hizo.
Dad.
Pelekeni huko hizo manguo.
Dad.
Wacha kuniita. Watoto wamefuata ujeuri wa mama ama shida nini? Naona kazi iko mzuri.
Kazi inaenda vizuri mdosi.
Oh.
Eh.
Naona uko sawa.
Eh.
Sasa naona kuku ziko sawa.
Mzee. Eh.
Alafu
Mm.
hapa chini ya ng'ombe utakuwa hiyo uchafu unasanya, alafu unaweka kwa shamba, sawa?
Mm. Mm. Hata nilikuwa nafikiria kama mdosi mzee naweza gonga hii shike vizuri kwa sababu hii kitu inafaa warepei.
Yes. Unachukua msumari, unachukua ile nyundo kwa store, unagonga gonga.
Mm. Sawa mzee.
Hii ndio kazi yako, sawa?
Sawa mzee, nitarekebisha.
Sio kazi ya
Kaaje kazi ni mzuri. Mama ni mubaya, baba kuzee kuzuri sana. Oh, kuzee bwana ndio kuzee kuzuri. Lakini mama roho mbovu. Roho mbovu, lakini tumezoea maisha wa mama. Wacha niende nimpatie maji kama mama hajatokea. Ule mama hapana. Kidogo anataka hata anatamani hata kupiga makofi. Acha nipeleke asilete ugomvi. Kuna ugomvi mama mgomvi. Kazi yenyewe nayo ni ngumu. Kazi tu ya kufanya. Wewe kunywa maji wewe. Kunywa maji kwanza mwalimu. Maji. Oh. Kuchoka nayo. Kazi unafanya, kazi unafanya, kazi unafanya, mama haoni kama unafanya kazi. Kazi yenyewe nayo huko pia. Hali yenyewe mshahara pia kwa ngumu ngumu haya. Mwanamke nayo pia Iko simu, sina simu. Maisha gani hii?
Huyu kijana. Kwa maana mimi nimesema habari za wafanyikazi. Sasa ona huyu kijana. Wewe, hebu amka. Eh? Yaani umekuja kupea ng'ombe maji ama unalala?
Hapana.
Unafanya nini?
Unajua sasa nilikuwa
Hapa ulikuja kazi ama umekuja kulala?
nimeacha kama bado naendelea kukunywa.
Na unalala, alikwambia unamuita nani mama?
Pole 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 mama.
Nimekuambia nataka kuitwa mama. Kwa nini hujafanya shughuli za huko ndani?
Hapana. Nimefanya fanya.
Umeacha unakuja kupea ng'ombe maji. Tena umetoka huko unakuja kulala. Wewe sikiza wewe mwanaume. Laiti ungejua vile mimi nakuchukia wewe. Yaani mimi sikutaka ufanye hapa kazi wewe unaniletea nuksi hapa kwangu.
Usinichukie. Usinichukie mama.
Eh?
Usinichukie mama. Nakuomba tu.
Ungejua vile mimi nakuchukia wewe mwanaume wewe dume suruali wewe. Hapa kwangu mimi sitaki watu maziwa lala. Watu ambao akili zao zimelala. Umenisikia vizuri?
Naomba msamaha mama.
Toka hapa nenda kafanye kazi za ndani.
Sawa mama.
Haraka.
Sawa mama.
Wewe nimekuambia mimi si mamako. Umenisikia?
Mama, kwanza bibi yangu kuna shida sana ya pesa.
Kwa hivyo
Nataka tu miezi 4 bila kunipatia kitu kweli mama.
pesa, ngoja nikwambie, mimi si bosi wako na hakuna pesa nakupa.
Miezi 4.
Si wewe unang'ang'ania kuketi hapa, hakuna shilingi hata moja nakupa.
Nipeko 2,000 tu nitumeko tu kata.
Wallahi billahi nakuapia kwa Mungu, hakuna. Umenifanyia kazi gani?
Nimekaa miezi 4 bila, nilitoka huko kama hana chochote.
Nenda kamwambie bosi wako, mimi si bosi wako, sina pesa na mimi si mama yako.
Aki naomba mama, naomba mama, naomba tu, nakuomba.
Kuanzia leo nimesema usiniite mama wewe. Mbona unielewi? Uko na hii nifungua macho ni kama tu yani leta sasa.
Nakuelewa. Nakuelewa mama.
We, njoo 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 njoo. Harakisha. Nikikuita unakimbia maana yake nitaka kazi. We una akili wewe? Ile ndoo unaachia nani?
Oh,
Harakisha, kalete ndoo. Sinya sinya hapo acheni mjinga. Yani kuone tena kupiga kwa kama mjinga.
Hajatuwaza hata tangu alitoka hapa.
Usijali, usijali. Si alisema anaenda kazi. Mungu atamsimamia tu.
Ah, mwanangu, hata simu.
Usijali. Usijali. Usikuwe na mawazo mingi. Umesikia Mungu wako.
Sawa mwanangu, karibu ndani.
Sawa, acha ni.
Wewe kijana. Kuja hapa wewe. Hebu njoo hapa. Unajifanya fanya hapa hiyo masaa yote ati unalisha kuku. Yaani wewe unajifanya una masaa ngapi unalisha kuku? Umekuja hapa kunipigisha kelele ama kufanya kazi?
Kufanya kazi.
Tena ukiongea na mimi unatoa hii kofia hii. Eh? Yaani una heshima wewe.
Naomba msamaha mama. Naomba msamaha.
Unaomba nani msamaha?
Nilikuwa nalisha.
Nilikuambia kitu ya kwanza mimi si mamako.
Wewe ni mama.
Umenisikia? Aya, chukua ile ndoo. Vyombo vioshwe. Haraka. Ukifanya kazi yote hapa ni vyombo viwe visafi kwanza. Tena harakisha. Ha? Harakisha. Fanya haraka kama sijakasirika. Osha vyombo kama umekaa chini. Ng'ombe wewe. Yaani wewe hapa nimekuambia ukija unafanya kazi. Hakuna kukaa hapa na kukula kuku.
Kumbe huyu mwanamke wangu ndiye anasumbua mfanyakazi.
Eh? Unasikia bwanangu anatafutanga chakula. Hapa mwanaume ni upige mahesabu. Unasikia? Fanya kazi.
Huyu mwanamke ako na roho ya mnyama.
Kwani unakaa mjinga mjinga hivi? Mimi si mamako wewe. Shenzi wewe.
Hii nimeona mimi mwenyewe, nimeshuhudia, hii si ya kuambiwa.
Chukua hapa hapa. Osha vyombo haraka. Osha haraka uende unichotee maji unipelekee kwa baba.
Titus. Titus.
Yes, yes mzee.
Kuja, kuja, kuja.
Eh, mzee.
Yes. Habari ya kazi?
Kazi ni njema. Mzuri, lakini kung'ang'ana tu kidogo kidogo tuone vile siku zinaenda mzee.
Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa lakini siko sawa mzee.
Sasa nataka nikuambie kitu.
Maisha ya saa hii iko namna hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ya kwanza, usiwahi pitia njia shortcut. Sawa?
Mm. Mzee.
Kitu ya pili, kabla haujatamka, kabla haujaongea, ufikirie kwanza, sawa?
Mm. Mm. Mzee.
Jambo la tatu, maneno ambayo haikuhusu, maneno ambayo haikuhusu, wachana naye, sawa?
Mm. Hainihusu. Mm. Mm.
Nimeona kitu nimeona huyu bibi yangu huyu kama mamako, style yenye anakupeleka nimeona mimi mwenyewe si mzuri, lakini sasa uelewe, sawa?
Mm. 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 Ndio mzee.
Na ulikuwa umeniambia unataka uende nyumbani.
Natamani sana mzee. Mm.
Sasa ujipange, kesho asubuhi utaenda nyumbani, sawa?
Mm. Mm. Sawa mzee. Sawa mzee.
Ujipange, kesho asubuhi ujipange, uhakikishe uko sawa, alafu nitakuruhusu uende uone familia, alafu baadaye urudi kwa kazi, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Na mambo kuhusu mke wangu hiyo isikujalishe, nitaongea naye, sawa?
Mm. Mm. Mzee, nimesikia.
Nitaongea nao.
Mm.
Unajua mkiishi kama mmeheshimiana ni vizuri, sawa?
Mm.
Sawa. Haya, wewe endelea kazi yako, enda uangalie hizo ng'ombe, kila kitu hakikisha iko sawa.
Sawa mzee. Sawa mzee. Asante.
Karibu ingia.
Mzee.
Yes.
Na nimeshakuwa tayari nataka niende.
Uko tayari? Sawa, sasa.
Kwa nataka niende nione watoto huko nyumbani na bibi pia vile nilikuwa nimekuambia.
Sasa
Mm.
kuna nguo ambazo nilikuwa nimekununulia hapa.
Mhm.
Wacha subiri kidogo tu nikupee ubadilishe, sawa?
Mm. Mm.
Yes. Sasa hizi ni viatu
Mm. Mhm.
zitakutosha.
Mm.
Hiyo kofia.
Mm.
Alafu naona hii nimekupima, huu unatoshana na mimi kabisa.
Mm.
Hii itakutosha, sawa?
Sawa mzee, asante.
Yes.
Asante mzee.
Enda badilisha alafu kuja.
Mm. Asante mzee.
Ingia ndani ubadilisha alafu weka tu hapo basi.
Asante mzee. Sawa. Mm.
Rudi badilisha alafu kuja.
Sawa.
Sasa na tangu akuje sijawahi mpea pesa ya mshahara. Nilikuwa namwekea. Ako na mtoto, ako shule anasoma. Sasa kitu iko, nataka nijaribu nione kama ako na roho ya kuvumilia ama la. Acha niweke hapa hii pesa ya miezi 5. Najua hii pesa itanisaidia vizuri. Nataka nione atakasirika ama atakuwaje. Najua ukikaa na kijana mzuri wa kazi, natakana pia wewe akienda nyumbani unampea kitu ambaye akiendi msaidie. Juu aliniambia hana nyumba, ako na mtoto na pia ako na familia. Sasa wacha nione nimdanganye kuwa sina pesa, nione ata react aje. Kijana mzuri, bibi yangu tu ndio mbaya, lakini huyu kijana ako na roho mzuri sana. Niko na nitaka nimpee tu pesa kwa simu na
Mzee.
Yes.
Ah, nimeng'ara.
Uko smart.
Eh.
Uko sawa kabisa.
Eh.
Sasa hizo wacha tu hapo, wacha tu hapo hizo.
Hizo. Hizo.
Weka tu hapo.
Hata viatu nitatembelea huko nyumbani.
Utatembelea nyumbani.
Mm.
Sawa, sasa
Mm.
weka viatu kwa bag.
Wacha niweke tu huku kando kando huku.
Yes.
At least tembelea nyumbani.
Sasa kijana, kwa sasa sina pesa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Na nataka tena nikwambie kitu.
Mm.
Nataka nikwambie kitu. Sawa kijana?
Mm. Mm.
Nimekuambia
Mm.
jana ndio nilikuwa nakwambia.
Mm.
Ukiishi dunia hii, kitu ya kwanza,
Mm. Mm.
Ya kwanza, kabla hujaongea ufikirie kwanza, sawa?
Mm. Mhm. Mhm.
Njia ya shortcut usiwahi pita, sawa?
Mhm.
Jambo la tatu ambalo la mwisho kabisa, maneno ambayo haikuhusu usiwahi ingilia, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Sasa sina pesa na pesa ambayo nimekuwekea kwa simu yako ni transport ya kupeleka nyumbani na kurudisha.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nimekupea shilingi 3,000 ukifika ya matumizi ya nyumbani, sawa?
Mm.
Alafu mambo na pesa ya kazi, wakati utarudi nitakupea pesa yako yote, sawa?
Mm. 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 Mm.
Naomba ukuwe na safari njema, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Naona uko smart kijana wangu. Saa hii umenona, umenona kabisa, naona tumbo imekuja tu nataka kuni.
Mm. Mm.
Hey!
Mm.
Sawa. Sasa ukifika huko salamiana, sawa kijana?
Sawa mzee. Sawa mzee.
Na ukumbuke hiyo tarehe ambayo nimekuambia urudi kazi, sawa?
Mm. Sawa mzee.
Haya, ukuwe na safari njema, salamiane huko.
Nimesikia mzee. Ah, mzuri mzee. Haya mzee.
Haya.
Haya.
Huyu kijana anapenda kazi, na anajua kwamba anafanya kazi. Kitu ya pili, ako na roho ya utulivu. Kitu ya tatu, anafikiria familia. Akikumbuka kuwa pesa nimeweka pesa yake ya mshahara yote kwa banki yake, atafurahia sana.
Hey, dadi mambo.
Poa.
Mama.
Mwanangu. Nimekumiss mwanangu. Mama yako ako wapi?
Ako kwa nyumba. Mama unaitwa. Dadi amerudi.
Ah, mume wangu karibu.
Ah.
Mume wangu karibu ndani. Karibu. Tumefurahi vile umerudi kutoka huko majuu. Sai sasa ninataka tu mume wangu nibadilishie hii nyumba, unijengee nyumba ya matifari, watu waache kutucheka, ati sisi ni maskini, unibadilishie dera.
Eh.
Unaona hata mtoto wako anakaa na nguo ngapi hizo? Mbili. Akitoka kwa uniform ya shule anavaa hii. Sai tunataka watu waache kutucheka.
Kabisa.
Na nimesahau mwanangu Anita, hatujaangalia begi lenye babaka alikuja nalo. Acha nikaende nikaangalie.
Sawa.
Hata hatujajua ametuletea nini. Acha niende nikalichukue
Kwani dadi umenirudia na nini sasa? Dadi. Umenirudia na nini?
Usijali, usijali mwanangu.
Sawa.
Usijali mwanangu.
Acha mama alete bag tuone ulileta na nini.
begi hili mwanangu. Acha nikaangalie ndani. Mume wangu, wewe peke yake tu hamna kitu. Wa! Mume wangu, umekuja umenyamaza kimya bila kuongea lolote. Vizuri, majirani, Mume wangu, mawazo ya nini tena?
Kabisa.
Ah, niko sawa tu, niko sawa mke wangu. Niko sawa. Paki hizo vitu ndani, hii pesa mtu anaweza.
Twende ndani, twende tusherehekee. Mume wangu, mtoto wangu.
Mtu anaweza.